Online TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Shalom wa Tanzania. Ni mshauri nabii wa ishara Tanzania, mtabiri wa mambo ya taifa na watu. Kuna mambo nimeyasikia naona hayajakaa sawa. Hayajakaa sawa. Nimesikia vijana hao ambao wanapanga kuandamana, si wote, bali nimesikia kauli ambayo inawezekana ikileta kufanyiwa kazi, hawa vijana wanaweza kafanya mambo ya hovyo. Nilichogundua ni kwamba kwa kweli hata maandamano yasipokuwa yasipofuata haki, yasipofuata taratibu, yasipofuata sheria, yanaweza yakaleta balaa baya zaidi kuliko la watekaji. Usinihukumu kabla sijafika mwisho, utanielewa ninachotaka kuzungumzia. Maandamano yasipokuwa na utaratibu, yasipokuwa yamefuata taratibu, ama yasipokuwa yana malengo mazuri, maandamano yasipokuwa na malengo mazuri, hata kama yatakuwa yamo kwenye katiba, kama hayatakuwa na malengo mazuri, hata kama yataruhusiwa na polisi, kama hayatakuwa na malengo mazuri, hayo maandamano yanaweza yakawa mabaya kuliko matatizo yanayoendelea Tanzania. Nimesikia maneno haya, naomba na wewe mwenzangu na nyinyi wenzangu myapime, yakizungumzwa na kundi ambalo linahamasisha maandamano. Wanasema hivi, yani ukiona nyumba yoyote ya mwana CCM, yani lipua moto. Unajua maagizo kama haya kwa vijana, msipowaelewesha vijana namna ya kupambana na wanachotaka kupambania, mtakuwa wajinga sana. Hao wenzenu waliofanya vurugu kwenye mataifa mengine huko, hakuna aliyekwenda kuvamia nyumba ya mwananchi. Mlishakuona CCM wakaja na bunduki kuwateka nyinyi wana CCM? Mlishakutana mwana CCM amevaa nguo za CCM amekuja na bunduki anawateka? Mlishakuona? Mlishakuona mwana CCM amekuja amekukamata labda akakupiga? Mlishaona? Mshaona na CCM kwa njia yoyote, ni mwana CCM anakupora akiwa mwana CCM, unamjua ni mwana CCM amevaa mavazi ya CCM. Mlishakuona? Unajua, niwaambieni siri, hata kama una nguvu kiasi gani, kama hujui adui yako unayepigana naye ni yupi, unaweza ukapigwa wewe mwenyewe. Unaweza ukapiga mwenyewe, ukapigwa mwenyewe. Hebu fikiria kama mtaanza mchezo huo wa kijinga, huo ni mchezo wa kipumbavu, ya kwamba nyumba ya wana CCM uichome moto. Kwa hiyo wana CCM nao wakiamua na wenyewe kuchoma moto nyumba za wanachadema, yaani katika mambo mliokuwa mmejipangia, hili ni la kipumbavu kuliko mambo yote. Kama hayo mengine yalikuwa yana matatizo, yana matatizo na yana ujinga ndani, kama yalikuwa na ujinga, hili nililolisikia mimi hili ni la kipumbavu kuliko yote. Sikiliza mtakachokwenda kukifanya. Kama nilivyoshauri polisi kuhusu maandamano, siwezi kuacha kuwashauri na nyinyi ambao mnataka hayo maandamano. Na nimeshashauri sana. Iko hivi. Vita yote ukipigana bila plani, unafeli. Unakuwa mjinga. Sasa mkianza kupiga kuchoma moto nyumba za wana CCM, wana CCM nao wakianza kuchoma nyumba za wanachadema, hivi mnafahamu kwamba hata wale wasio na vyama, kwa mfano kama kina sisi, tuna urafiki na watu tofauti tofauti. Kwa mfano, umechoma nyumba ya mwana CCM, ana urafiki na mtu wa upande wa mwanachadema, ama ana urafiki na mtu asiye na chama. Wewe ukimjua, unajua ni rafiki yake, unadhani na yeye mwanachama. Yaani kwa mfano mimi sina kadi ya chama chochote na sina chama chochote. Sisi ni washabiki wa rais. Wa rais yoyote, yani rais anayefanya mazuri kwetu ni rafiki, Anayefanya mabaya kwetu ni adui. Sisi watumishi wote tuko hivyo, hatunaga chama wala hatunaga, yani hatunaga urafiki wa kudumu. Rais anayefanya mazuri rafiki yetu, rafiki anayefanya mabaya adui yetu. Hatuna chama. Sasa mnapoanza kusema mtaenda kuchoma nyumba za wana CCM, huo ni upumbavu wa hali ya juu. Na waonya vijana, huo ni upumbavu wa hali ya juu. Yaani nyinyi sasa mnataka kuangamiza nchi, sio kuikomboa. Yaani kama mna malengo ya kukomboa, hata wenzenu walikuwa wanafanyaga maandamano huko mliosikia wanafanya maandamano, hawakufanya upumbavu wa kiasi hicho. Hawakufanya upumbavu wa kiasi hicho. Yaani kwa upumbavu wa kiasi wa staili hiyo, kwa upumbavu wa staili hiyo, hata hao mnaozungumza mazungumzo yenu, mnaozungumza kwamba kuna wanajeshi watawasaidia, hakuna mwanajeshi atakaye kuwa mjinga atakaye kusaidia wewe kwenda kuchoma nyumba ya raia ambaye ni mwana CCM. Hakuna atakaye kusaidia, kwa sababu wewe sasa unaleta vita ya kimbali, unataka ulete vita yani vita yako wewe sio juu ya wahalifu. Sio juu ya wahalifu. Sasa vita yako wewe ni juu ya wananchi, kwa sababu mwana CCM ni mwananchi wa kawaida kabisa. Ulishakumwona mtekaji amekuja na bunduki hapo amevaa nguo za CCM? Kama unalenga watekaji, basi lenga watafuta watekaji. Si unawajua mpaka ukapanga vita, ukapanga maandamano, si unajua maadui yako, si unawajua? Msigeuze hii vita mnaotaka kwenda kupigana, mkaanza kupigana na Watanzania, yaani mtakufa vibaya. Niwaambieni ukweli. Kama maandamano mtakuwa mmelenga kuchoma moto nyumba za wana CCM, kwa maana nyinyi maadui zenu ni wana CCM ambao mnajua ni raia wenzetu. Kumbuka mimi sio mwana CCM, na wakati mwingine kuna watu utaona wananiambia huyu ni wewe bwana, utakuwa ni Chadema wewe. Sasa mtachanganyikiwa. Sasa hivi hapa ninaposema unaniona sasa nina sura ya Chadema. Haya maneno ninayozungumza unaona nina sura ya Chadema tena. Sio, unanielewa? Chama chochote kikifanya jambo la kipumbavu siwezi kuisupport. Iwe ni CCM au ni nini, siwezi kusupport. Lakini sijaona mimi mwana CCM ameshika bunduki kuteka mtu. Maadui zenu mnawajua nyinyi. Kama mnatafuta watekaji, si mnawajua watekaji, nyinyi wenyewe mnawajua. Watekaji ni watu wasiojulikana, na kama mmefanikiwa kuwajua mdili na hao. Wanaoichafua nchi ni watu wasiojulikana. Kama mnawajua, dilini na hao, mna akili timamu nyinyi. Lakini unataka uanzishe vita ya kimbali, unataka uanzishe vita yani hakuna upumbavu mkubwa mtakaofanya kama mtaanza kuchomeana nyumba ya chama na chama. Yaani upumbavu huo mkome mara moja. Kama mnataka kufanikiwa na kuifanya nchi hii ikombolewe, kama mnafikiri kwamba ukombozi ni peke yake ni njia ya maandamano, sio kwa kuchomea watu nyumba, sio kwa kuchomea sijui wana CCM nyumba. Huu ni upumbavu. Huu ni ujinga. Ni ujinga kabisa na hautawasaidia, niwaambie. Kwa sababu ukichoma nyumba ya mwana CCM, mwana CCM atatafuta kuchoma nyumba ya mwana Chadema. Kwa hiyo hapo ndio mtakuwa mnapigana na watekaji hapo. Woni mtakuwa pumbavu, shetani kashawapiga nani chenga moja kubwa sana. Baada ya kutafuta maadui zenu. Baada ya kuwatafuta maadui zenu, nyinyi mnataka kuwapiga ndugu zenu, wenzenu wenyewe. Hapo ndio unakomboa nchi, unakomboa nchi wakati unapiga ndugu zako. Haya maandamano mliosikia yametokea kwa mliona wanawatafuta wanachama. Mliona wanatafuta wanachama. Haya maandamano mengine. Msifanye upumbavu ambao hata mataifa mengine hawajawahi kufanya. Acheni mara moja upumbavu huo. Kama mtakuwa mmeruhusiwa maandamano, kama mtakuwa mmeamua kufanya maandamano kwa nguvu, kulazimisha, bado nawaonya. Bado nawaonya. Katika maandamano hayo mnayotaka kuyafanya, iwe ni kwa nguvu au kwa nini, watu ambao mnatakiwa kupambana nao ni watekaji. Si ndio hao mnawatafuta? Wasiojulikana. Mnaotakiwa kupambana nao ni wauaji, ni watu wanaoharibu nchi, ni watu wanaofanya wananchi hawana amani. Si ndio mnaowatafuta? Lakini Hiki mnachotaka kwenda kukifanya, maana wenyewe wale watu wasiojulikana. Kwa kama mmefanikiwa nyinyi kuwajua, pambaneni na hao. Lakini sio kwenda kwenye nyumba ya mwana CCM, mnataka mtengeneze bomu ambalo hamtaweza kulizima. Yaani mkichoma nyumba ya mwana CCM, mwana Chadema atachoma CCM na yeye atachoma mwana CCM atachoma Chadema. Kwa Chadema na CCM wakianza kuchomeana nyumba, afu mwisho kule mkishafika mmeuana, mkija mkiangalia, kwa hiyo ndio watekaji mmewamaliza hapo, si ndio? Kwani mnakuwa mnafanya mambo ya kipumbavu. Muwe makini sana na hao wanaohamasisha hawa. Sio kila ambalo wanalisema lina lengo zuri. Muwe makini nao. Sio kila wanalosema. Kama mmeona kwamba hamridhishwi na mambo yanayoendelea, mkaona mnataka kuandamana hata bila vibali, mnataka kuandamana kwa nguvu, basi hayo maandamano yenu pia, hayo maandamano yenu mnataka kuandamana kwa nguvu ambayo yamezuiliwa, yalenge kuleta manufaa. Na maanisha kama kweli ni maandamano yanayotaka kulenga kuleta amani, yalete amani, sio maandamano ya kwenda kuondoa amani. Kama ni maandamano yawe ni ya kuleta amani, na hata sheria zinaruhusu maandamano yanayolenga kuleta amani, sio kuharibu amani. Kwenda kuua mwana CCM, kwenda kuua mwana Chadema, mwana CCM ni sawa sawa na kwenda kuua wana Chadema, kwa sababu mkiua wana CCM, wana CCM wataua wana Chadema. Kwa hiyo sasa, yani adui mtakuwa mmemwacha kule amestarehe, amekunja nne. Acheni kupoteza timing za mapambano kwa ajili ya kuondoa uhalifu katika nchi. Kama mnataka msaidiane na serikali kuondoa wahalifu wasiojulikana, watafuteni hao. Hii nimewashauri na nimewaonya, msisubutu kusikiliza ushauri wa kipumbavu wa kwenda kuchoma nyumba za wana CCM. Acheni wa ujinga. Acheni wa ujinga. Itawagharimu wote, haitakuwa salama kwa mtu yote. Na waonya waandamanaji, muwe makini. Muwe makini katika hii vita. Nchi iko kwenye mapambano. Muwe makini. Muwe, nasema muwe makini. Muwe makini. Narudia, muwe makini. Muwe makini. Msifanye ujinga. Muwe makini. Muwe makini. Kama mmeamua kugomea kwamba mtanataka muandamane kwa lazima, basi katika hayo mnayotaka kuyafanya msituletee kutuharibia nchi. Badala yake, unajua kama jambo ni baya linafanyika alafu linaleta kutengeneza nchi, litakuwa jema baadaye. Lakini sio kwenda kuchoma nyumba moto za wana CCM. Mnachoma nyumba za raia wana CCM alafu mseme kwamba mnaikomboa nchi. Nchi haikombolewi hivyo. Na waonya, acheni mara moja ujinga huu. Acheni mara moja.